Mpaka sasa hivi dakika za mwishoni ni 1-1. Mchezo umefurahishwa na mchezo wa leo? Kitu gani kimesababisha mpaka sasa hivi Namungo mnashindwa kupata ushindi kwa Namungo?
Mechi ya leo ilikuwa ngumu sana, yaani ngumu sana. Mimi sielewi kwamba shida ni nini kwa wachezaji wetu. Kwanza tunatanguliwa, yaani kama sisi ndio tuko ugenini, yaani kama sisi tuko ugenini tunaanza tunashambuliwa, tunatanguliwa goli papatu papatu, dakika za mwishoni sisi ndio tunarudisha goli. Kwa kweli
Simba imekuwaje mpaka inafika stage hii, yani inakuwa hali kama hii?
asa, kwa kweli sijui ni kwa nini, yaani mimi sielewi, ni uongozi mbovu. Kama ni wachezaji labda walikuwa hawamtaki kocha, haya kocha yuko mwingine. Sasa hatuoni kama timu inajituma inajituma kupata matokeo. Umeona? Yaani hatuelewi ni kwa sababu gani, kwa kweli hatujui. Kama ni uongozi bwana, wakubaliane tu waachie uongozi basi, wajiuzuru, mambo yaende sawa. Maana bila hivyo hatutaweza kusurvive katika timu yetu.
Kwa leo unaona Simba ilikuwa dhaifu sehemu gani? Maana mchezo uliopita mtoka kufungwa 5, leo mmeshindwa kupata ushindi nyumbani tena Namungo.
Sijajua kwamba wachezaji hawajarudi katika yani sijui baada ya zile goli 5 hawajarudi katika hali yao kuwa nzuri. Naona ndio maana imepoteza kutoa suluhu ya 1-1. Labda kwa sababu ya vile kufungwa goli 5 bado wachezaji hawajakaa vizuri ama vipi. Kwa ujumla wachezaji wote tu kwa leo walikuwa hawako mchezoni. Mimi ninavyoona kikosi kilichoanzishwa hakikuwa sawa. Maana hata Onana mwenyewe tumesema labda aanzishwe, Onana ameanza lakini hakuna alichokionyesha chochote.
Au ndio tuseme labda uongozi wenu mnaupigia kelele wakina Try Again na Mangungu waondoke?
Inawezekana jambo kama hilo linaweza likawepo kwa sababu uongozi, watu wanaopiga kelele uondoke, ndio kama hivyo tunazidi kupoteza mechi, na sijui tungepoteza kabisa tukafungwa leo siku kama leo singekuwaje. Mimi naona kama vile kuinusuru timu ili timu isonge mbele, wao wajiuzulu tu kwa sababu hamna namna tena.
Kwa hali ikiendelea hii hivi, msimu huu kweli kuna ubingwa au kombe lolote mnalotegemea?
Au ubingwa hamna wala kombe lolote la tosha lile la ngao ya jamii, lakini siamini kama mwendelezo utakuwa ni huu, hatuwezi kuchukua kombe.
Sasa unaiona wapi Simba yako baada ya matokeo kama haya mabovu, mechi hizi mbili, unaiona wapi Simba yako?
Ndugu yangu, tunazidi kuumia, yaani bado tunazidi kuumia. Tunasema labda tungeshinda hata game ya leo, tukae kwa furaha kidogo pale pale mtaani na mahali tunapofanyia biashara zetu, tukae kwa raha, lakini kwa hivi hatuwezi kukaa kwa raha, hatuwezi kukaa kwa starehe yoyote. Bado tunazidi kusakamwa tu na wenzetu waliotufunga goli 5.
Kwa kumfukuzisha kocha labda, hii inawapa tumaini kwa makocha ambavyo wamemweka Matola, inawapa tumaini kwa kikosi chenu kinaweza kikafanya mabadiliko zaidi kwenye game ambazo wanacheza.
Tulitegemea kwa siku kama leo baada ya Matola kuchukua timu inaweza wakafanya vizuri wachezaji, lakini mpaka sasa hivi hakuna kilichofanyika. Matola kaingiza timu vizuri, lakini hakuna kilichofanyika chochote. Kwa hiyo hatuna mategemeo zaidi kwamba baada ya Matola kuchukua timu labda timu inaweza ikafanya vizuri. Mpaka sasa hivi kwa kweli bado 50-50, kwa sababu kama ni kiwango leo wachezaji ndio wangeonyesha kiwango, wanaenda kupoteza game ya kuangusha pointi 2. Pointi 2 ni muhimu, zilikuwa ni muhimu kwetu. Umeona bwana, tulikuwa bado tunafukuzana na wenzetu, mwenzetu kafungwa mechi moja, umeona hizi zingine kashinda zote, hajatoa suluhu hata moja. Sisi tunaendeleza pale ambapo tulipoishia kwenye goli 5, tunakuja kutoa suluhu, na kweli inaumiza sana kweli.
Kuondoka kwa Robertinho hakuna tumaini lolote kwenu nyinyi kuweza kupata mwendelezo mzuri.
Labda kama ataleta kocha mwingine anaweza akaendelea pale alipoishia Robertinho, labda kidogo afadhali inaweza ikaitwa jambo. Lakini kwa hivi pamoja na uongozi uliokuwa madarakani, watu ambao wanaupigia kwamba hatuutaki, ni kweli wakiondoka wale, uongozi ukiondoka ule, kidogo matokeo tunaweza tukapata kama mazuri kwetu sisi wana Simba.
Kwa tofauti na Robertinho, bado viongozi waliobaki wanakuwa ni sababu ya timu yenu kutokufanya vizuri.
Naam, viongozi waliobaki ndio sababu ya Simba kutofanya vizuri. Haitafanya vizuri mpaka wale viongozi wakubwa waondoke.
Asante sana.
Nashukuru sana.